Na mtazamaji, karibu michezoni. Mashindano ya Jumuia ya Madola kwa chipukizi yametamatika leo nchini Trinidad and Tobago, huku Kenya ikimaliza katika nafasi ya 6 kwa dhahabu 5, fedha 4 na jumla ya medali 9. Jeff Mogire na mengi zaidi kutoka nchini humo.
Wakenya Josephat Sang, Nancy Cherop na Kelvin Kimtai walishinda dhahabu kwenye mbio za mita 3000 na mita 800 mtawalia kwenye siku ya mwisho ya mashindano ya Jumuiya ya Madola ya chipukizi nchini Trinidad na Tobago.
Mbio haijakuwa rahisi, lakini nimeng'ang'ana mpaka nikakuwa namba 1.
Ukiona baridi yenye iko hapa haikuwa rahisi, so nilivumilia tu na nasema ni asante kwa hayo kwa sababu nimewin.
Kwingineko ni kwamba timu ya taifa ya wasichana ya volleyball ya ufuoni ilimaliza nafasi ya 4 baada ya kushindwa na New Zealand seti 2 bila jibu.
The game, it has been good. We expected to win the bronze medal, but finally we didn't make. And we have learned a lot of things. The first set we were supposed to take, but finally they came and defeated us. All in all, we thank God for the fires brought us, and we have learned a lot of lessons.
We had hoped for the bronze, lakini imetuponyoka dakika ya mwisho, lakini hatuna budi kukubali matokeo.
Baada ya kushinda medali 9 kwenye mashindano ya Jumuiya ya Madola ya chipukizi hapa Trinidad na Tobago, ni kwamba sasa kamati ya Olimpiki nchini Kenya inaelekea nyumbani tena Nairobi kwa ajili ya kuanza maandalizi ya mapema ya mashindano ya chipukizi ya Olimpiki yatakayofanyika mjini Dakar nchini Senegal. Jeff Mogire, KTN News, kisiwani Tobago.
Na hongera sana kwa Wakenya wote ambao wamepeperusha bendera ya Kenya. Jeff Mogire.